Wakizungumza kwa uchungu na hali ya jazba, kina mama wa kijiji hicho wanasema mhudumu alikuwepo kituoni hapo hakai katika kituo chake cha kazi na kusababisha usumbufu pindi wanapohitaji huduma za kitabibu, hali ambayo wameiomba serikali kuwapelekea mkunga wa kike.
Mama mkunga kwenye kituo cha afya, hakuna mama mkunga, kuna dokta mmoja na juzi juzi ameongezwa dokta mmoja.
Mkoa amechanja, makamu wa rais amechanja, mkoani pale wapi wote wamechanja, mkuu wa mkoa, mimi mwenyewe nimechanja, tulichanja, sina madhara yote.
Kwa hiyo sasa hivi tuna dokta wawili. Kwa hiyo yani linakuwa kero, na alafu mtu pale akishaenda pale anaambiwa nenda naye Nanyamba, unaona Nanyamba dokta, tunaomba msaada hata kumwangalia, umwangalie, umuelewe kama huyu atajifungua sasa hivi au bado.
Chanja wapo mpaka vijijini. Nani nanga Chidumba
Utakuta anakuwa na safari za nini binafsi.
Tuna uhaba na manesi na zahanati pale tukifika, kama mwanamke akijifungua, dokta wetu ni msumbufu sana. Tunafika pale mama mjamzito amejifungua, yani yupo tayari, anamwambia mimi nipo na kazi zangu, naenda na mtumbuka, sijui naenda kuwafuata kuku.
Tusomee vijiji vya kata ya milango minne
Pale mama mjamzito yupo tayari, yani anajifungulia tu nyuma, haingii ndani mule, hamna dokta, hamna nani, hamna nani.
Ina matatizo kweli, matatizo tena ya kuzidi.
na Makonde pale
Maana kama sisi akina mama, sisi kama ni wajawazito, tukifika pale unasikia huyu mpeleke Nanyamba au mpeleke sijui Tandahimba sijui. Ukifika kule, yani unaweza kupata operation sio kuwa na sababu yoyote.
Abdalla Chikota ni mbunge wa jimbo la Nanyamba, amekiri jimbo lake kuwa na uhaba wa watumishi wa kada ya afya, ambapo amewaahidi wakazi hao kuchukulia hatua za haraka ili waweze kuondokana na changamoto ya watumishi, huku katika upande mwingine akiwasihi wakazi hao kujitokeza katika zoezi la kuhesabiwa na sensa ili serikali iweze kupata takwimu sahihi ya wananchi wake ili waweze kuhudumiwa kulingana na idadi yao.
Kuna makosa tulifanya huku nyuma. Sensa ya mwaka 2012 watu wengi hawakuhesabiwa, na mipango mingine ukitaka kuifanya inaonyesha sehemu hii kuna idadi ya watu kidogo, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mwakani tujitokeze kwa wingi, tushiriki kwenye ile sensa ili takwimu sahihi zipatikane, ili tupange mipango ya maendeleo sahihi kulingana na idadi ya watu katika eneo letu.
Halmashauri ya mji wa Nanyamba ni miongoni mwa halmashauri mpya hapa nchini Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine ikiwa inakabiliwa na uhaba wa watumishi katika kada mbalimbali.